Hata kama haujaona muujiza wowote, lakini kuona matendo ya Mungu aliyofanya katika ulimwengu hii inatosha kumwamini, inatosha kuwa na amani, inatosha kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona malango ya kuzimu yakiachia baraka yako siku ya leo. Ninaona kuzimu ikitetemeka siku ya leo kwa sababu ya kuachia kila kilicho chako. Oh, haleluya! Shetani hana uwezo wa kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yako, maana yeye ni kiumbe kama viumbe wengine. Anabaki kuwa Mungu peke yake ambaye ni Jehova Jireh, anayeweza kukuvusha mahali hapo. Ninataka kusikia amina ya nguvu. Haleluya, glory. Ninaona upako, ninaona mafuta ya Roho Mtakatifu yako hapa kwa sababu ya kukuvusha mahala ulipo. Oh haleluya, oh haleluya. Iko upako ya kumalizia mwaka na iko upako ya kukuingiza katika mwaka mwingine. Oh my God, oh my God, oh my Jesus. Upako ya kumalizia mwaka huu na upako ya kukupeleka katika mwaka mwingine, maana Mungu ameahidi mambo makuu. Ninaona mapepo ikitetemeka, ninaona wachawi wakilia, maana wakati wao umekwisha. Maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Upako huu pokea katika jina sheke sende rebobona. Ninaona nuru ya uzima katika maisha yako, ninaona mwanga katika maisha yako. Siangalii kilio yako ya jana, siangalii matatizo yako uliyokuja nayo, maana najua hapa yuko Yesu anaweza kutatua matatizo yako. Sheke sende rebobona andarabobona. Ninaona watu wenye kansa wakipata uzima, matumbo ya kina mama yakifunguka, wanaume wakitengeneza pesa, watoto wetu wakipasi mitihani. Oh! Roho ya Jezebeli na ihukumu katika jina la Yesu. Wakati wake umekwisha. Oh! Acha kuzimu na ijue kwamba Yesu alifufuka miaka 2000 iliyopita. Acha kuzimu na itambue kwamba hatuko chini ya laana. Sisi ni kizazi kilichobarikiwa na katika jina la Yesu. Watu wote waliologa urudi nyuma, leo moto inawaka juu yao. Watu wote waliokamata nafsi yako kuiweka chini, leo moto inawaka. Leo nimekuja na roho ya Eliya katika jina la Yesu Kristo. Na ijulikane leo Mungu wa kweli ni nani. Na ijulikane leo Mungu ni nani. Ikiwa wachawi au mabali au Jehova Jireh. Leo ni siku ya kuchinja mabali wote katika ulimwengu. Eliya alisema enough is enough. Nimekuja leo na hasira, ninataka ijulikane leo, je, Mungu wa Israeli au mabali walioko chini ya Jezebeli, je, Mungu wa kweli ni nani? Nimekuja hapa ili kusudi watu wajue Mungu wa kweli ni nani, ametolewa sadaka ni nani. Leo ulimwengu utajua kwamba Mungu wako ni Mungu wa kweli. Haleluya!
Tengua roho ya mauti kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka niliyopewa ya kinabii, ninatengua maisha katika jina la Yesu. Ninakubariki leo, ninakubariki leo katika jina la Yesu. Honda kashaka sana. Oh, yeah, yeah, yeah. Ikiwa wachawi wanaologa kwa matalasimu, ikiwa wanaotumia makombe, wanaotumia uchawi wa mibuyu, leo nimekuja na jina moja lenye nguvu kuliko nguvu zote, jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wow, yeah, yeah. Kuna watu wameshikilia ndoa yako, kuna watu hawataki uolewe, wameloga, wamefanya vitu vya ajabu. Leo moto wa Mungu kushuka mbinguni, leo unafanya mambo makubwa na kutabiria katika jina la Yesu. Kuanzia leo hakuna majini wala mapepo wala wachawi watakuzuia. Sheke sendere baba. Rebokanda shaka. God has never called us to be a low profile. He has called us to be head and not the tail. He has called us to be blessed and not to be cursed. No weapon formed against us shall prosper. Wow. Mungu ameniambia leo nimekuja kutuma salamu kwenye mtaa wako. Nimekuja kutuma salamu kwenye mtaa wako. Wachawi wote kwa upako huu leo wanaanza kukupisha njia. Leo wanakupisha njia. Mungu ameniambia leo natabiri. Leo natabiri kwenye maisha yako. Ninaona kuna mchawi anaanza kutetemeka. Maana Mungu wa uzima yuko hapa. Jehova yuko hapa. Father, I thank you in the name of Jesus Christ. Vifungo vyako leo vyote vimeachia.